Yeah, hello, mambo vipi mfuatiliaji wa Family TV Online, mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Wadunge, nyuma ya kamera iliyoko ni J, bila kusahau Mr. G na wengineo pia. Ilo usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili wa kwanza kupata vitu vyetu kwa haraka. Na siku ya leo tuko Wichita na tumekutana na vijana hapa wawili, wataweza kututambulisha wenyewe kwa majina. Nitaanza na yupi kati ya nyowe wawili?
Anza na mimi tu, haina shida.
Yeah, mambo vipi?
Fresh bro.
Kwema?
Kwema kabisa.
Vipi harakati zingine zikoje?
Zipo vizuri sana.
Haya,
Kinoma yani. You know what I'm saying? Yeah.
najua ndo mara yako ya kwanza kufika kwenye mic zetu za Family TV Online.
Yeah, I know.
Ya, ningetaka ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Yeah, kwa majina naitwa Mazroboy Wezombi K Baba D.
Ah,
Yeah, call me nga.
mbona majina ya ajabu?
Yeah, ndio hivyo tu bro.
Kwa nini? Ndo majina ambayo ulipewa na wazazi au?
Hapana, nimejipangia mwenyewe.
Kwa nini?
Nimetaka mwenyewe. Jina la kwao sistahili kuliongea mbele ya watu, you know what I'm saying?
Ah,
Cause iko so bad. Naitwa Ekokoko.
mimi ningetaka ujitambulishe kwa majina yako ambayo uliozaliwa wazazi walikupatishia.
Bro, I can't say that, siwezi sema.
Kwa nini?
Bro, nishakwambia jina langu naitwa Mazroboy Wezombi, bro.
Na kwa nini sasa ujiite Masro kama nani?
Cause nastahili. I'm deserve, bro.
Wewe ni msanii?
I'm deserve.
Wewe ni msanii?
Mimi sio msanii. Mimi ni mtu wa kawaida tu, no.
La, kwa nini sasa? Okay, poa, acha kwanza tuende kwa brother na kwanza jitambulishe. Ya, vipi?
Safi bro.
Kwema?
Unyama kabisa.
Vipi kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina mimi naitwa Ramaboy K Chito Zombie, Mr. Lambalamba, Big Love, mtoto wa Bikra.
Mbona nyinyi wote mnajiita mazombi, mazombi why?
Because we are friends.
Ni hatari sasa.
Maybe tuko mazombi kwenye sura, hawezi jua. Au tuko mazombi kwa vitu vingine. Yeah.
Okay, basi tunaanza. Okay, basi Mazro, wewe ni mtu aina gani kwa jamii au unapendaga watu wakuwe na kuchukuliaje wewe kama wewe?
Mimi ni mtu kawaida tu, I'm a good person. Yeah. Mtu akinichukulia easy ni maamuzi yake, akinichukulia hivyo ni yeye tu. Yeah.
Mbona
I don't care watu wako wanaongea nini for me. Eh?
Okay, mbona sasa vijana wengi sana wakishapita kwenye interview waga wanasema kwamba sema wao ni wa kawaida na kipindi unakuta huku wana mambo mengine tofauti na ukawaida wao.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida.
Inakuwa sasa
Hawezi ongea mbele ya watu au mbele ya media like it. I'm a bad person. Hawezi ongea hivyo. Yeah.
kwa nini sasa inakuwa hivyo?
I don't know. Ask them.
Okay, basi tunaenda kwenye swali ambayo tunataka tuulizie. Naona sanaa ya hapa USA imekuja sana na moto, sanaa ya tuseme like ya mziki. Najua unafuatilia sana music ya hapa USA au si?
No, sifuatilii sana.
Kwa nini?
Sitaki tu, I don't want.
Hivi msanii gani wa hapa USA ambaye yani tuseme kwa sisi wa Afrika, yupi ambaye unakuwa unamsikiliza sana?
Sisikiza hata mmoja, ila nilikuwa nakubali msanii mmoja ambaye anaitwa Emoda. Ila nilikuwa nakubali kipindi tupo Afrika, lakini sasa hivi hapana, na nichukulia kawaida. Kwa hiyo tuko sawa sawa.
Mungu sasa kiaje?
Ipo Marekani, mimi nipo Marekani, sasa anishinda nini?
Lakini yeye anaimba.
Anaimba.
Yeah.
Kuimba ina haijalishi kama eti ndo anishinda kitu, no.
Vipi? Okay.
It doesn't matter, bro.
Tukishachana na hapo, Gasper vipi?
Kaspa.
Yeah.
Kaspa naye ipo vizuri, anajitahidi.
Unasikilizaga ngoma zake?
Najisikiliza.
Mbona ulituambia kwamba simu waga usiki?
Mara moja moja, mara moja moja sio mbaya, no. Tukize paraseta. That's crazy.
Yeah, najua siku ile ya IP yake ulikuwepo.
Nilikuwepo ya.
Yeah, so vipi ulionaga tofauti gani pale kwenye IP yake ama ulifurahiaga na kitu gani ama ulichukiaga kitu gani ambacho kilifanyikaga pale ambacho hukupendaga siku ile ya IP ya Gasper?
Ah, yake sherehe ilikuwepo vizuri cause it was my first time. Ilikuwa yangu my first time kwenda kupari za wasanii cause nikingali mpya hapa Marekani, I got one years, niko na mwaka mmoja, so ilikuwa yangu first time kwenda kuzile pale, lakini niliona ilikuwa good. Yeah.
Vipi kitu gani ambacho ulionaga cha mbaya ambacho kilifanyikaga pale?
Kitu kibaya.
Yeah.
Kitu kibaya ambacho niliona kilipitika pale ni kuwa yani walikuwa wanafanya kama like msanii akishaimba akishatoka stage inabakia wazi, na ile ilikuwa so bad, walikuwa wanaharibu, ilikuwa inabidi anza cha mtu pale na anabaki anaburudisha watu, you know what I'm saying?
Vipi ile ilikuwa bumu ama ilikuwa ndo IP yenyewe sasa ilikuwa
Haya no, siwezi sema eti ilikuwa ni bongo, watu wakuja nifuatilia wajua nipige, no. Never.
kwa upande wako ilipita salama, uliona ilienda salama?
Yeah, ilikuwa good, it was good.
Yeah, nafikiria na Bi Just naye alikuwepo nani, nafikiria mwezi wa 12 aliachia EP yake. Vipi EP yake kusikiliza?
Alipigania wa Benemboka.
Yeah, Benemboka.
Yeah, ilikuwa nzuri, hata challenge mimi nilipiga akanipost, yeah.
Ah, hongera sana. Yaani kwenye EP yake yote ulisikiliza tu ile Benemboka na basi.
Kwanza mara kwanza mimi kumsikia na hii ya Benemboka ndo nilimfahamu kama kuna msanii anaitwa Binjazz.
Na ulimfahamu kupitia nani? Nyago Mani ama kwa wewe ni fans sana wa Nyago?
Yeah, ni kupitia Nyagomani.
Namkubali ila sio nani wangu.
Kwa nini?
No, namkubali tu, anajua kuimba, anajitahidi ya.
Yaani kumbe tuseme na mwaka wako wote mmoja hapa USA kujua wasanii like kujua wasanii sana sana ni kipindi ambacho ulienda kwa nani, kwa Gaspa, ama ni kipindi ambacho Bene Mboki ilitoka?
No, yani si focus tu na kufuatilia tu wasanii sijui, no, na focus na maisha yangu.
Maisha gani sasa ambayo una focus na?
Bro, I gotta go to school, after school I come home.
Bado unasoma?
Yeah, naenda school.
Kwa nini unasoma?
Kwa nini nasoma?
Yeah.
Nasoma.
Kwa nini unasoma kwa miaka yako hii?
Kwani unajua miaka yangu?
Mimi si naona tu. Sogea huku kwanza.
Ah, wewe unajua miaka yangu? Ah, nasogea.
Ah, licha ya kutokujua. Lakini
But you talk too much for me. Go back to another guy, you know what I'm saying?
hauwezi ukakosa 21 kwa mafikirio.
Me? Bro, niko
Kwa mafikirio hauwezi ukakosa kujua. Hauwezi ukakosa 21.
na ngapi? Hapana bro, juu miaka yangu 21 iko mingi.
Haya basi ungeweza kutambulisha nani miaka yako mbele.
Bro, siwezi, I can't bro.
Jina ushindwe, miaka nayo ushindwe.
Miaka nani niongee bila watu bro?
Okay, basi uko na mchumba?
Mchumba.
Yeah.
I can't say that, siwezi sema.
Kwa nini?
'Cause I'm a really bad boy.
Vipi kuhusiana na ndoa za hapa USA, unazionaje zikoje?
No, ziko fresh. Bro, mi vingi hapa mi waga sifuatilii.
Vya hapa USA.
Waga sifuatilii.
Sasa wewe lini sasa siku ambayo utakuja oa na wewe si ya kwako na wewe itafuatiliwa?
Wakitaka fuatilia, wakitaka waache. I don't care bro.
Kwa nini?
Sijali tu. Mimi vitu vingi waga sifuatilii. Nikiwa nipo mtandaoni vikipita nikiona naangalia napitisha. That's it.
Okay, sawa. Okay, nani, tukiachana na hapo, najua kuna mambo mengi sana. Hivi changamoto gani ambayo ushawahi kuipata hapa USA wewe kama wewe ambayo ikakufanya ukasema bora mtu arudi Afrika? Changamoto gani ambayo uliwahi kuipata?
Na mimi sijaipata changamoto yote ile cause kipindi nifika hapa nikutana kuna vijana wakanishauri dogo, unajua Marekani iko hivi, so you never do.
Walikushauri aje ili wale wengine ambao wanakuja nao uweze kupata nani mafunzo kutoka kwako?
Walishauri kuwa nitulie, siku nafanya vitu vya ovyo ovyo, lakini siku na drive speed, you know, stuff like that. Ni vitu vingi tu ambavyo walishauri na mimi nikajifunza na chill. Kwa hiyo najua kuna nasikia watu wengi wanaenda kufunga miaka miaka 30 na jela. It's so easy bro.
Kwa hiyo kutembeza okay.
Yeah, what the bro, why you laughing? Bitch ass nigga.
Kwa hiyo kutembeza gari kwa spidi ndo inakuwa kwa kutembeza gari kwa spidi ndo unaenda jela miaka 30.
Stinky ass nigga. What? No, ni vitu vingi tu sasa hivi hii kitu nimetaja tu kama kwa ufupi. Ni vitu vingi tu hapo ukifanya vitu vya ovyo ovyo.
Okay, kuhusiana na wale ndugu zetu wa Kibembe ambao wanaenda kubaka watoto wa chini ya miaka 16, chini ya miaka 18 na wanaenda jela miaka 30 ama I think miaka 15, unawashauria nini ama inatokanaga hivi vile kufuatana na nini?
Bro, mimi siwezi nikawashauri la.
Okay, inatokanaga vile kwa sababu gani?
Sometime nakutana si wanaume tunakuwa tunakosa, lakini sometime hatuna kosa. Yaani inakuwa iko 50 50, uko na kosa, lakini 50 unakosa. Kwanza najua watoto wa Kibembe bro, afu akitoka Afrika na akifika huko bro anakuwa anavaa sema tu kamera na ni kamera nioni. Unakutana anavaa sketi au mapaja yataonekana wazi, na unajua mwanaume akishaona hivyo lazima hisia zipande bro. Kama zipande hivyo basi haujakamilika. So that's why wanaume wengi hakuna hiyo iko inakuwa na happen. Unakutana hivyo. Sana every day mtoto anapita mbele yako.
Ndio.
Wazazi wenyewe wanashindwa hata kushauri watoto wao wanavaa vizuri. That's crazy.
Kwa hiyo wewe unaona hiyo ni changamoto.
Hiyo nani changamoto hiyo ndio inatosha watu wengine wanafanya. Yeah bro, I thought bro.
Yeah.
Damn, I'm done.
Kwa hiyo wewe unaona kwamba seme mivalio yao ya watoto wetu wa Kibembe ndio inapelekea vijana wengi kubaka watoto wao.
I think so, yeah, I believe that.
Da, ni hatari sana. Kwa hiyo unaweza ukashauriaje wazazi wetu? Kwa maana hata na wewe unaweza ukashauri, sio kana kwamba sema kisa wewe ni mdogo ama unajikuta mtoto ndo uweze ukashauria.
Mm-mm.
Unaweza ukashauriaje wazazi wetu?
No, siwezi nikawashauri.
Kwa
Wanasemaga mkubwa hauzuka nani, wazuka nani, like sijui niseme kwa lugha gani, I don't know. Just ni hivyo tu, mimi siwezi nikamwambia.
hauwezi ukashauria.
Wazazi wenyewe tu wenyewe, I don't know, yaani nishasema tu siwezi nikawashauri. Wewe unaweza ukashauri mzazi wako.
Aha, licha ya hivyo.
Unaweza tu kumwambia sawa, mimi siwezi nikamwambia.
Yeah, okay, unawaambia
Kwanza sawa wazazi wangu, no. I can't bro. I can't say that.
Da, ni hatari. Okay, kwa gisi sasa umeweka hizo dread na wewe so kukua kama like wa black wa huku watu wanaona kuongeleaje kwanza kuhusiana na hizo dread zako?
Wanasema sana tu kupitia eti mimi naeka jela, na mimi naeka jela na kozi mimi nataka. Hakuna mtu ambaye anataka nipangie eti mimi cha kufanya, labda baba yangu. Sasa baba yangu analizia niweke jela, ni nani akuja kusema eti mimi nitoe.
Hata naweka kozi napenda.
Hivi girlfriend wako akija kisha kuambia kwamba semi unyolewe upara ndo mnaendelea kwenye mahusiano yenu, unaweza kusema
Siwezi nikatoa, akitaka anasepa. I'm a man, bro.
shemeji, si unasikia? Hizi ni kauli za kutokupendwa hizi.
I'm a man, bro. I can leave. I can find another girl, bro. Yeah.
Okay, basi tunaachana kwanza na huyu, tuende kwanza kwa bwana mkubwa.
Yeah, bro. I'm fucking tired, bro.
Yeah, vipi?
Ah, ushamba tu.
Nako vipi harakati zingine zipo?
Ya tupo kaka. Au nyama, God and bless.
Okay, unajua ulijitambulisha kama Rama Zombie na ni jina ndefu sana mpaka nishindwe hata kulishika. So najua ndo first time yako, ndo mara yako ya kwanza wewe kuja kwenye vipindi vyetu vya Family TV Online. So nilikuwa nataka like ungeelezea kwanza watu wewe ni mtu aina gani, Rama ni mtu aina gani na unapendaga kuona kuchukuliaje?
Mimi ni mtu simple but kusema eti mimi ni mtu poa kwa kila mtu nini vile kisi watu wanasemaga semaga ile ni kuogopa.
Yeah.
Watu wanakuwashazoea, watu wanapendaga kurogana sana. Sasa mimi ni mtu simple kwa mtu mwenye ako simple na mimi, na mimi ni mtu mbaya kwa mtu mwenye ako mbaya na mimi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Basi vipi, una mchumba?
Mchumba ninaye.
Una unaweza kututajia shemeji hapo tuweze kumjua?
Last time shemeji yenu nilimtaja kwenye media fulani afu ikawa kimbembe, yani hataki kutajwa. Sijui ana cheat ama vipi.
Pengine so ungeweza sasa kutuambia na sisi nao tuweze kumjua. Anaitwa nani?
Mchumbangu upo lakini kumtaja sasa hiyo ni shida. Maana vijana wa Marekani siku hizi wanaskani jina ashapatana namba yake tayari. Kwenye jina anatoa namba.
Okay, hivi unaamini kuwa kuna kwamba sime kwake huko peke yake? Peke yako.
Yeah, hilo naweza nika prove cause nishatambulishiwa, nishakula hadi nyama.
Okay, kwa sasa hivi naweza nikapenda kwanza uchukue simu, sawa? Inakuwa kama vile ni challenge ila hatukuwa penda kufikia huko. Sawa? Tunapenda umpigie simu, alafu mwambie yani ufanye tu kumpigia tu simu, unamwambia kuhusiana na kitu fulani ama naona umenichiti tuachane. Je, upo tayari?
Sema simu yangu mimi nimeacha chaji.
Kwa hapa hakuna rafiki yako ambaye yuko na nani?
Na. Mimi simpatiagi rafiki yangu namba demu wangu ambaye mimi nampenda. Ukiona nampa rafiki yangu namba demu wangu hivyo ni kiswaswadu. Siwezi nikampa mtu ambaye mimi nampenda namba nimpe mwingine mtu. Ah, this boy. Na. I can't trust.
Kwa nini? Kwa waamini marafiki zako ambao unatembea nao?
I can't trust Wichita boys. Hell no. Siwaamini.
Hadi mimi pia.
Kwa nini?
Ah, wewe nakutrust but wewe ni mwanangu, si wewe na namba yake, wewe na namba yake.
Yeah.
Kwa hiyo huwa anaweza kumpigia.
Na huyu asimpigii kwa sababu hii sasa ashalala. Ashalala. Mtu wangu ameshalala sasa.
Madhuru, unaweza kutuambia ati alalala, amelala.
Eh? I don't know. Ask muulize huyo mwanaume mwenyewe.
So, una namba yake huo, mtest kwanza uangalie kama.
Mimi sina namba yake, labda mwenyewe anipe namba yake hapo ndio nimcall.
So mnatuficha sasa shemeji, si ati.
Na hamna bana.
Mimi hata simfahamu.
Ngoja nikupe kwa ufupi.
Okay.
Kadogo kasiri sana.
Nilikuwa na demu fulani.
Damn.
Yeah.
Nilikuwa naishi naye hapa. Alafu nilikuwa na mmoja rafiki yangu hapa hivi.
Hapa hapa Wichita.
Afu huyo rafiki yangu, huyo demu sio hapa, lakini huyo rafiki yangu alikuwa hapa, alikuwa anaitwa Hekima Moba. Sasa huyo rafiki yangu huyo bro, bad friend.
Yeah.
Alinizunguka, alikuwa anataka nichukulie demu hivi hivi tu hivi.
Anaitwa nani?
Hekima Moba.
Moba ndo nani tena?
Kale kadogo James kale tunachezaga nako mpira kule.
Kafupi hivi eh?
Yeye kafupi kafupi, short.
Na kafahamu kafupi hivi. Alafu mkipost hivi da picha yake mkaeke pale.
Bro, ule jamaa muiweke kabisa. Ule jamaa mimi na mind kinoma yani. Ashakimbia Wichita kwanza kwa sababu ya hiyo kesi.
Kesi ya mwanamke wako.
That's crazy.
Yeah, nilikuwa na date na huyo demu.
That's crazy.
Huyo jamaa nikamuonesha huyo demu. Jamaa akaanza penda kuni snitch. Alafu kwa sababu demu alikuwa loyo, akaja kuniambia. Sema tu huyo demu familia yake eti kwamba mimi navaga madebe. Sasa mimi debe ni chakula, siwezi nikaacha.
Bro, fuck no.
Eti tuachane kisa madebe. Yeye ni mtu wa kwaya, mimi ni mtu wa mambo ya dunia dunia, siamini kidini.
Bro, you wanna fight?
Okay, hivi nimekuja na swali moja. Mwisho kuvuta sigara ni lini?
This guy, you wanna fight, bro.
Ah, sigara sijawahi kupima. Sijawahi kupima hata kuvuta sijawahi.
Mwisho kunywa pombe?
Eh,
Pombe nilitumiaga hapo mwaka juzi hapa kubonane. Ndo nakunywaga pombe kubonane cause najua Mungu hawezi akaandika dhambi ukikunywa kubonane.
Mungu aweza kaandika dhambi.
Mungu hawezi akaandika dhambi ukikunywa kubona. Mwaka mpya bro, una enjoy. Wangapi walikufa?
Hii 2025.
unakunywa umelewa.
Ya hii 2025 hivi kila mwaka mimi kubona na kunywaga pombe. Tokea ningana miaka 8.
Oh, bro, why you do that shit, bro?
Okay, hivi mwisho wako wewe kupigwa tukio na mwanamke ilikuwa lini?
Stop do that shit, bro.
Kupigwa tukio, yani kupigwa tukio, yani kama vile like kuumizwa, vitu kama hivyo.
Call me now.
Yani kuumizwa.
Nigga, I'm gonna fuck you up, bro.
Let me go back to my story like labda Africa. Ndio nilipigwa tukio nikachitiwa. Siku ena natoka kwenda Marekani na demu wangu akaniambia eti anipende, anampenda rafiki yangu. Sema sikumia kwa sababu tulitoka kwenda Marekani.
What you say?
Da, ni hatari.
What you say, bro?
Hivi hapa Marekani una miaka mingapi?
What you say, bro? Nigga, I'm a media, bro.
Tatu almost naenda miaka 4 hivi.
Keep quiet, bro.
Okay, hivi changamoto gani ambayo ushawahi kuipata hapa USA? Wewe kama changamoto mpaka ukasema kwamba sema Marekani sio nzuri, bora mtu arudi Afrika.
Mimi Marekani nimepata changamoto mpirani. Kwa sisi mpirani kule kambi tulikuwa tunacheza na madawa. Huku hakuna madawa. Nilipigwa kichwa na moja jamaa kama alikuwa anatia maembe. Bro, ningevua kofia sema tu sijashevu mngeona.
What is my embe?
Hapa umuulize uniga hapo. Nilipigwa hospitali miezi 2 niko hospitali nalazwa tu bro.
Hey, bro.
Miezi miwili.
Yeah man.
Pole sana.
Asante bro.
Vipi marafiki zako walifika kuja kuangalia?
Marafiki wa hivyo ninao wengi, walifika sana kwa wingi tu. Wakuja kuniona tu, hajakufa bado. Walikuwa wanafika pale.
Lakini wao waamini kuwapashia namba za shemeji kwa nini?
Kwa mashemeji mimi siwezi nikawapa marafiki zangu mashemeji. Labda huu dogo hapa. Labda naye sasa siku hizi namuona naye ameenda enda hivi kidogo. Sababu huyo naweza nikawapa.
Yeah, I'm a real bad boy.
Kwa sasa naweza nikawapa sasa, lakini Mwambata niombe tena shida kuongea na shemeji yake naweza nikampa namba. So mimi nitoke tu shobo zangu kuku kuku kuchukua namba demu wangu hapa.
Okay. Najua sanaa ya hapa USA imekolea sana kimziki, twende kwa upande wa mziki, na nafikiria sanaa ya mziki ipo juu sana kwa sasa hivi kushinda uigizaji, comedian na vinginevyo. Unahisi ni kwa sababu gani?
Sanaa mziki kwanza, kuna watu ambao wana nyota ya mziki hapa.
Kama nani na nani?
Yaani mimi ukiniambia niseme mtu ambaye anakuona mkubali.
Okay, ungetutajia kwanza yani top 5 yako ya wasanii ambao unawakubali hapa USA ambao wanafanya vyema.
USA.
Yeah.
Namba 1 mweke Jenny Boy hapo kwanza.
Johnny Boy.
Yeah. Alafu kuna sema Avri ashazima sijui.
Yeah, wa pili.
Anaimbaga sawa sana ule jamaa, namuweka hapo namba 2. Kuna Gaspar. Gaspar switch nani? Avri na Gaspar. Gaspar wewe namba 2 pale. Avri namba 3, Emoda.
Okay, kwa nini uweke Johnny Boy alafu uweke Gaspar chini kwa nini?
Jenny Boy anajua. Ule jamaa anajua.
Okay, kwa nini sasa wote wawili waweke sehemu moja?
Cause ni mafriend.
Yeah.
Alafu mimi napendaga sana watu ambao wanafanya vitu vya kusapotiana. Napendaga sana. Cause wale watu wanasapotia magai.
Okay. Tuendelee, watatu.
Watatu Emoda.
Wanne.
Yeah, you good, you good.
Wanne kuna kuaga ule big, ule jamaa anakuaga mwili kubwa lakini kasauti kama kachura hivi.
Nani Big Sadi?
Ule.
Pembe ni kama like Kiangara?
Changara.
Okay, watano.
Na watano mweke Fighter.
Fighter? Okay, nafikiria mwezi wa 5 tarehe 31 ana EP yake Kentucky Bowling Green. Vipi utakuwepo?
Nani wewe vipi?
Fighter, kwa hiyo wewe unafuata yeah.
Oh, Fighter. Kwa sasa nitakuwepo pale, nitakuwepo.
Ushakatisha tiketi?
Mapema sana. Dogo na sasa tiketi ziko tayari, right?
Yeah, ziko tayari.
Yeah, huyo hapo, huyo ndo amesimamia kila kitu.
Fuck no. Fuck.
Mbona najua Fighter ameposti cover nyingi sana lakini sijaona cover yako hivi.
No, mimi unajua Fighter sijamDM wala sijamtesi, but mimi nitakuweko pale.
Kwa hiyo kuna
Utakuwepo.
Yaani sijapenda kumwambia eti kwamba nitakuja kwenye nani yako nini na nini. Unajua wale ni mastani zaka nivimbia nini dogo vipi? Lakini inabidi ule mtu nimshike sehemu ametulia ndo nimwambie bana mimi nitakuja hapo.
Okay, mi najua like ye Fighter amezungumza kwamba aseme ambaye hatolipia tiketi yake online kufika pale mlangoni asijitegemee ama asitegemee kulipia pale mlangoni. Sasa wewe ambao hujatimiza chochote kile, unatumai utaingia kweli?
Kuingia ni uhakika kaka. Hapo yani wanakuambiaga mipango bila pesa ni kelele. Sasa mimi nikikuwa na pesa pale, ule mlinzi nikimpa 200 pale, utakuta yeye anasimama pale mlangoni amelipwa $50. Mimi nikimpa 200 utakosa kuniingiza.
Kwa hiyo unahisi Fighter anaweza akalipa watu wake hivyo?
Inategemea bro. Tuko mkampani sebo. Hatuwezi tukasema eti unaweza kuta kwa tumika Amazon na mimi nilikuwa tumika Amazon. Same place.
Okay, najua kwenye top 5 yako kulikuwa like Johnny Boy, Gaspar, Emoda, Big Sadi, pamoja na nani na Fighter.
Avri. Na huyo Fighter.
Okay, tulitoa Avery kwa sababu ulisema kwamba sema Avery.
Toe hii.
Yeah. So kwa nini ukuenda like ndo nani wewe I mean Bene Mboka kama ndo nani Bin Just. Kwa nini hakumtia top 5 yako?
Bin Justin nilikuwa namwamini because Agisa alimbaga hii na Nyago hii Benemboka alikuwa vizuri, lakini baada ya hapo alitoa nyimbo haikuenda, ndio nikajua huyu sio msanii.
Ni nani sasa?
Ule ni bro, ule hakika Mungu mimi naye tukae kwenye mic naweza nikampita vizuri.
Kwa hiyo unaimba?
Yey, mimi kuimba naweza nikaimba. Tena naweza nikaimbia hapa hapa hivi natoa idea hapa hapa na naimba ule Bin Just mimi napita.
Toa vocal, toa vocal, toa. Mwambie atoe vocal, atoe vocal.
Toa voko kidogo tukionje.
Toa vocal kijana, I believe you bro.
Yeah.
Tia mic hapo.
Yeah.
No, I believe you bro.
Eh. Tuimbe.
Yeah.
Okay. Sijakutamani, nilikupenda we. Toka zamani, nilikuganda we. Mapenzi ya pwani, kula mlenda.
That's vocal.
Kisamvu nyumbani, twanga mpunga we.
Damn.
Tupande parachuti ni sauti hapo imeisha.
Kwa hiyo Bin Just huko kapata ndo nani? Wewe ndo utampindua au?
Huyu mimi naweza nikampindua ule na mimi nikiomba tu collab na mtu ambaye ako mambele kule namtoa pale kwenye
Nigga man.
Kwa hiyo unahisi kuwa kana kwamba simi baada ya yeye kutoa Bene Mboka, Bene Mboka ndo ilimtoa sana au
bro. Bin Just aweza kaimba nyingine nyimbo ambayo inazidi Benemboka mpaka kwenye hata kufa.
Huyu dogo anataka vita. Huyu dogo anataka vita.
atuimbaka?
Aweza akatoa nyingine hit ambayo kama ile Benemboka, kwa sababu ange hii kuonesha kama ni msanii, nyimbo ambayo ametoa hapa ingepita Benemboka, lakini haikupita.
Anataka vita.
Kwa hiyo unahisi ni nini kwanza? Unahisi ni kwa sababu aliimba na Nyago ndo maana iliiti au?
Labda na kwa sababu inategemea na soko ilikuwa inaendaje, kwa sababu hiyo kipindi naona nyimbo za fujo fujo zilikuwa zinaenda sana, lakini ule Bin Just kwa sababu alimba na Nyago, Nyago alimpush sana kwa Nyago alisupport ile ngoma sana kushinda hata Bin Just.
Call me Beberu.
Ni hatari. Kwa hiyo we nani kabla Bene Mboka haijatoka ulikuwa hujamsikiaga nani Bin Just?
Nilikuwa sijamsikia ise.
Kwa hiyo baada ya kupiga Bene Mboka ndo ilituma wewe unamjua.
Yeah, ndo nilisikiaga huyu boy alikuwa gani kama mgari, nikamuuliza nani? Nilikuwa sikia tu sauti ya Nyago. Ule mwingine nilikuwa namuuliza ndo mwingine undercover wapi huyu? Kaniambia tu huyu ameanza muziki zamani sana tokea hujafika Marekani. Nikasema what? Why? Mimi simjui why? Eti hey, fulani fulani huyu. Nilikuwa simjui kikweli.
Da. Kumbe tuseme Nyago ndo alimvumisha sana nani Bin Just.
Nyago mimi amempush pakubwa sana. Inabidi ampe saluti.
Da, ni hatari sana. Kwa hata naona yeye jamaa ameniambia kwamba sema hakuwa anamsikia. Kwa okay, baada ya Bene Mboka uliweza kufuatilia kazi zake za Bin Just, ulimuona, uliona ngoma zake zote ambazo ameziposti kwenye nani? Kwenye channel yake ya YouTube ulizifuatilia, umeona kwamba sema ni msanii ambaye anafanya vizuri au
Yeah.
tofauti na Bene Mboka?
Tofauti na Benemboka niliona ingine ngoma yake moja. Sijui ingisi ni mbaga lakini na ni Kiswahili, aliimba Kiswahili, Kibembe.
Ni ya Kibembe?
Yaani ile lugha yake mwenyewe mimi simuelewaji. Yaani anaimba imba kama yani mimi sijui niseme Kiswabembe ama Kibeswai au sijui sasa.
Ni hatari sana. Okay, mimi sitakuwa mwongeaji sana maana naona kama pumzi imekata na ungeweza like ningetaka useme cha mwisho ama cha kumalizia mbele za mic zetu.
Kwanza brother, kabla sijasema yote niseme kwanza umenikosea. Siwezi nikasema ng'ambo umenikosea mimi.
Yeah, na nini?
Cause yani umenikurupuni natoka mazoezini tufanye interview. Ungesubiri nivae nipendeze ndo nifanye watu waone kama Rama kweli ni star, zombie boy ni star. Nilikuwa nataka nipige drip moja maana yake Yesu alisema nakuja hapa nilikuwa nishani andaa nguo tayari, ninunua nguo leo leo cause mimi sipendi kurudilia nguo. Ninunua nguo.
Da, ni hatari. Okay. Unavaga nguo ngapi? Hivi like nguo ambayo umeenda kununua kwa siku ya leo ilikuwa ya dola ngapi?
Ah bro, kama unavyojua mole bro. Ninunua Air Force, Air Force kila mtu anajua bei yake. Bei yake ni 250. Air Force za hapa kwetu Ichita zinanunuliwa hivyo. Kama wanatupiga sijui. Alafu ninunua ilikuwa ni suruali, ni kasroma cause mimi sipendagi sana masuruali, napenda kama kasroma. Ilikuwa ni kasroma na kia juu yake na kandani. Vilichukua kama 300. Yaani jumla na jumla kote ni gharimu kama 600 hivi 700 na kosa. Kwa leo tu.
Da. Okay. Ndo la mwisho lako la kuzungumza au?
Ya, acha niwape hai mashabiki wa Family TV.
Okay, jamani nimepewa hai. Bro, ungetaka kusema la mwisho?
Ya, ningesema tu wazidi kufuatilia TV ya Family TV online. Yeah, that's it.
Okay, basi nami nisiwe mwongeaji sana. So hii hapa ni Family TV Online, mtangazaji wako kwa siku ya leo na Wadunge, nyuma ya kamera aliyoko ni Jay.